Mpendo mtazamaji popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tunaishi na maneno katika kitabu cha Allah mtukufu jalla jalalu. Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, na kabla ya kusoma aya, zingatia kwamba kuna baadhi yetu ambao tunaishi leo duniani tunajua na tuna uhakika kwamba kama tutakufa leo, ikiwa Allah mtukufu atatuandikia kufa leo, basi tutakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Ewe Allah, nakuomba nipe muhula, nipe fursa nipate kurudia duniani nitende mema badala ya yale ambayo nilikuwa ninayatenda. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, pamoja na wao kujua kwamba wao watasema turudishe, utakuta leo hii wataendelea kuzini, wataendelea kunywa pombe, wataendelea kuwaasi wazazi wao, wataendelea kuroga watu wenzao, wataendelea kuchonga nyusi zao, wataendelea kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana kwa madhambi mengine ni madhambi makubwa. Wataendelea kula na kulisha riba, wataendelea kuiba, wataendelea kutotii wazazi wawili, mama au baba. Licha ya kuwa ndugu zangu Waislamu wanajua na wana uhakika kwamba haya wanaoyatenda leo ndiyo yatakayowaangamiza. Yote haya ndugu zangu Waislamu, ujue na uwe na uhakika na yaqini kwamba Allah mtukufu alishakwambia katika Qur'ani kwamba ukija kusema rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak, ewe Allah nirejeshe ili nipate kutenda mema badala ya yale nilikuwa nayatenda, basi utaambiwa kalla kalla, hasha, innaha kalimatun huwa qailuha, ni neno ambalo amelisema yeye, halifatwi, halichukuliwi, halisikilizwi, halina maana, halina mpango. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na nyuma yao wataishi katika maisha kabla ya kiyama mpaka siku watakapofufuliwa. Ina maana wataishi katika adhabu na inawasubiri adhabu kubwa siku ya kiyama. Kwa hivyo yale madhambi ambayo unajua na unajua, hata kama ukikataa basi unajua na nina uhakika kama unajua kwamba yatakuangamiza kesho, yaache leo kabla kesho. Kama unazini acha kuzini, kama unaiba acha kuiba, kwa sababu usije kuomba kurudishwa kisha kwambia kalla. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.